Katika kampeni yetu hii mtandao ni fursa, lakini pamoja na fursa zilizoko kwenye mtandao tunapaswa kuwa salama. Kwenye sekta ya mawasiliano hapa una haki za msingi, una haki za kupata huduma, kupata huduma zilizo bora, kushughulikiwa malalamiko yako, kutobaguliwa, lakini pia una wajibu wa kufanya.
Mm.
Una wajibu wa kutumia mawasiliano yako vizuri, una wajibu wa kutobugudhi wengine, lakini una wajibu pia wa kuwa makini. Ndipo inapokuja baki salama, tumia mtandao, tumia fursa hizi kwa maendeleo yetu. Na najua serikali imefanya tayari pakubwa. Nafahamu kampeni kubwa iliyofanyika ya anwani za makazi na postcode kwa mfano. Kwenye kampeni ile ambapo kila makazi katika nchi ni anwani. Ndio maana tukaweka kuna postcode, kuna namba ya nyumba na kadhalika, ni anwani. Zamani tulikuwa tuna zile anwani za sanduku ya posta. Katika nchi nzima tulikuwa na masanduku ya posta yasiyozidi 200,000.
Mm.
Lakini leo hii kila makazi ni anwani ya kiposta. Hiyo inaleta maana gani? Kwamba huyu Mtanzania ambaye anaweza kaingia sasa kwenye internet akaungana na Watanzania wengine milioni 35.7 wanaotumia internet, lakini akaungana na watu duniani kote kwa matumizi ya internet, akaweza kuuza na kununuliana kupitia internet, lakini wakati huo akatuma na kupokea mzigo na ukafika pale alipo kupitia hizi anwani postcode na makazi.
Mm.
Lakini ili fursa hizo ziweze kupatikana vizuri, ndio maana naendelea kutoa wito ya mtandao ni fursa, matumizi mazuri na sahihi ya mtandao.
Mm.
Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuangalia namna gani anatumia fursa hizo za kimawasiliano, amezitumieje kwenye maendeleo yake.
Mm.
Wakati mwingine unaweza kujiuliza, mfano leo tuko mwezi wa tatu, tuna miezi mitatu ya mwaka 2024 mpaka sasa hivi umewekeza shilingi ngapi
Mm.
Mm.
kwenye simu yako kwa mfano? Hivi unavyoingia huko kwenye mitandao mpaka sasa umetumia shilingi ngapi? Labda huu mwaka ndio unaanza. Hivi wakati unafunga mwaka 2023 ulipiga hesabu kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 shilingi ngapi zilitumika?
Ni hela nyingi.
Yawezekana tunalia ukata, lakini yawezekana hela zilizotumika tu labda kwa ajili ya mabando na kadhalika.
Mm.
Inawezekana una kigenge wewe, yawezekana una kaduka tayari na kadhalika.
Kabisa. Mm.
Sasa huo ni uwekezaji, kwa sababu huwezi kutumia huduma za kimawasiliano bila kugharamia, utalipa gharama.
Mm.
Sasa ishu inayokuja ni namna gani umeweza kutumia mawasiliano yako hayo, huduma hizo za kimawasiliano umeziunganisheje na shughuli yako unayoifanya?
Mm.
Umeunganisheje na elimu unayoitafuta? Umeunganisheje na biashara unayoifanya na shughuli zingine za kiuchumi na kadhalika. Bahati mbaya sana, wengi wetu tunavyoingia huku ni kwa ajili ya kujifurahisha, wakati mwingine kuangalia tu mambo yanayoendelea, ikiwepo wakati mwingine umbea na habari zisizo na maana, lakini wakati mwingine uzushi, taarifa za uongo, wakati mwingine ni vitu vya kuivu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini je, tumewaza mmoja mmoja, lakini katika makundi yetu tumetumieje hiki na kikatuingizia kipato?
Kipato.
Kuna dada mmoja alikuwa pale Iringa, alikuwa anauza nyanya zake. Katika kuuza nyanya zake, soko lilikuwa limemwendea kombo, na kwa kuwa soko limemwendea kombo alikuwa na frustration, lakini yuko kwenye mitandao ya kijamii. Ile frustration yake akaipeleka kwenye mitandao ya kijamii, jamani, pamoja na kupata nyanya za kiwango hiki, lakini ninatafuta soko na huku niliko soko limekuwa gumu.
Mm. Mm.
Unajua, unaweza ukajiuliza uko kwenye WhatsApp kwa mfano, upo kwenye magrupu mangapi? Jumla ya watu kule wapo wangapi?
Mm.
Umewashirikisha shughuli unayoifanya ya uzalishaji mali? Yule dada kwa kufanya hivyo, kuna mtu mwingine alikuwa kwa Arusha anahitaji nyanya, kwa tayari umefanya biashara.
Mm.
Lakini kuna kikundi kingine cha wanawake ambao wao wanafuma.
Vikapu hivi. Fuma vikapu, unatengeneza akaunti yako, unafanya biashara. Kwa hiyo pamoja na duka lako, pamoja na biashara yako, pamoja na ubunifu wako, pamoja na mawazo ulionayo, ushauri na kadhalika, fursa za kimtandao hizi zinatuleta pamoja kuconnect wewe na watu, na wewe unaweza ukakifanya kubadilisha kuwa sehemu ya kutengenezea kipato. Na ndio maana tunasema tuko kwenye uchumi wa kidigiti. Vijana wetu wabunifu wa kiteama na kadhalika, tunapotumia fursa hizi za kimtandao, kuna application mbalimbali ambazo tunazitumia. Hizi pia zinahitaji ufahamu, zinahitaji ubunifu ambao ni sehemu muhimu sana katika kurahisisha kazi, lakini kusolve changamoto na matatizo tulionayo, ambao hizo pia zinaweza zikapatikana kwa njia hizi za kimtandao, na kwa namna hiyo zikawa pia sehemu ya biashara ya mtu mmoja mmoja na mwingine. Ndio maana naendelea kusisitiza mtandao ni fursa. Kila mmoja aangalie matumizi yake anayoyafanya katika mtandao kama fursa ya kumuingizia kitu, ya kumletea kitu positively, ambayo hicho kitu kwa kumletea yeye kitasaidia yeye, kitasaidia familia yake, na kitasaidia jamii yetu, na mwisho wa siku uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.